Mathayo 14:24.
Mpaka 33. Soma.
Amina. Mathayo 14:24 mpaka 33.
Aha.
Na kila chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari.
Rudia tena, kile chombo.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
Na kile chombo kilishakwisha kupita katikati ya bahari,
kinataabika sana na mawimbi,
kinataabika sana na mawimbi.
maana upepo ulikuwa mbisho.
Kumbuka mawimbi ni nini? Mpaka 33. Chota wakati wa zamu ya usiku, Yesu akawaendea.
Akawaendea
Hebu sema Yesu akawaendea. Aha.
akienda kwa miguu juu ya bahari.
Akienda kwa miguu juu ya bahari, anatembea kwa nini? Kwa miguu. Kumbuka mawimbi, chombo kinataabika mule usiku. Yesu akaona, afa akawaendea kwa miguu wapi? Somea maiki tukusikie.
Akienda kwa miguu juu ya bahari.
Akienda kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari,
Kumbuka wanafunzi hapo walishaokoka tayari katika msafara zamu yao. Yesu yuko kwa mbali anawaona tu. Wakati huo Yesu kaanza kwenda juu ya bahari, ameshaona wanafunzi wake wapo wanataabika, upepo mbisho, upepo mkali.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari,
Wanafunzi walipomwona anaenda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
wakafadhaika wakisema, ni kimvuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Maana ni mimi,
Jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe,
Petro akajibu akasemaje? Bwana, ikiwa ni wewe. Hebu sikia, anasema Bwana ukiwa ni wewe, Bwana ukiwa ni wewe, nini?
niamuru nije kwako juu ya maji.
Niamuru nije juu ya nini?
Nije kwako juu ya maji.
Nije kwako juu ya maji. Petro aliona kiroho tatizo lilofanya kwenye mawimbi mule, walisahau kujiangalia. Ikiwa ni wewe, niamuru nije. Wanafunzi wengine walikuwepo, wao hawakusema hivyo, ila yeye anasema niamuru nije. Alafu
Akasema, njoo.
akasema njoo.
Petro akashuka chomboni,
Point hapo sasa, nataka hapo point, angalizo ya kiroho.
akaenda kwa miguu juu ya maji
Akaenda kwa miguu Petro juu ya maji kama Yesu, ili kumwendea Yesu.
ili mwendee Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kufanyaje?
kuzama, akapiga yowe.
Kuzama. Angalizo, kuna watu wanazama. Ukianza kujiangalia kiroho, utaanza kuona uko kama uko bidii, utaanza kujigundua, na kama uko dhaifu utaanza kujigundua. Alafu mtu anajiona dhaifu kiroho, yani anajiangalia kiroho, alafu anajiona dhaifu, huwa anachukua hatua. Anapoanza kuchukua hatua ile, ananusuru kuzama.
Akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe
Anasema akaogopa, anasema akaogopa, alafu akaanza kuzama, alafu akapiga nini?
yowe akisema, Bwana niokoe.
Akasemaje? Akisema Bwana niokoe.
Mara akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba na shaka.
Akanyosha mkono, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka?
Nao walipopanda chomboni,
Inatosha, mwingine atamalizia. Malizia huo.
upepo ulikoma.
Wa 33 mwishoni, malizia.
Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Nini nataka kuonyesha hapa? Mtiririko wote Petro alijiona. Hebu sema Petro alijiona. Waambie tena jina lako, Petro alijiona. Petro alijiona. Watu wengi wa kiroho huwa hawaweki kujiangalia roho zao. Kila siku, siku zinapoendelea, haangalii mwezi nilikuwaje kiroho, mwezi nilikuwa na nguvu ya maombi, mwezi nilikuwa naamka usiku kuomba. Napozungumza angalizo ndio hiyo. Wiki hii nimefunga mara ngapi? Mwezi huu nimefunga mara ngapi? Nimesoma Biblia, nafahamu mistari mingapi ya Biblia? Hawana angalizo ya kiroho. Ndio maana hata upepo unapoinuka una uwezo kuwapeperusha na kuwaharibu, kwa sababu wao hawajiangalie kiroho. Laiti kama angelijua, wangepiga maombi kuongeza kiwango cha imani ama kuongeza kiwango cha nguvu ya roho.
Lakini wao wakajisahau. Ghafla amefika katikati ya bahari, chombo ikaanza kuyumbayumba, sababu upepo mkubwa, pepo mbishi kaanza kuyumbisha kile chombo. Tatizo hawatawaangusha chini, maana wana kiangalizo cha kiroho. Anatembea juu juu, manake aliye naye ndani yake ni mkuu kuliko upepo wa kichawi, ni mkuu kuliko mitego ya wachawi, ni mkuu katika nguvu zote za kuzimu. Unaye Yesu ndani yako. Petro alipomwona, nia na dhumuni ya Petro, alitamani sana awe kama Yesu, alitamani awe na nguvu kama Yesu, alitamani awe na uwezo kama Yesu, alitamani awe na imani kama Yesu. Nami natamani ujiangalie kiroho chako, tamani kuwa na nguvu za Mungu ndani yako, tamani kuwa na upako, tamani kuwa na uweza, tamani kuwa na kibali, tamani kuwa na nguvu za Mungu, tamani kuleta majibu katikati ya watu ambao wamekosa majibu ukitumia nguvu ya Mungu. Tamani. Lakini hivi vitu hawapokee watu ovyo ovyo, wanapokea watu ambao wana kiangalizo kiroho. Anajiangalia kila siku tunapoenda, anaangalia rohoni kwake, sasa nipoje? Nipoje? Nataka kwambie Yesu anatembea na watu ambao wanajiangalia kiroho chao. Hawaangalii tu maisha yao, wanaangalia hata habari ya kiroho chao, kati ya wao na Mungu wao wamekaaje. Hawa nataka nikwambie, watatembea kwa uwezo kupita kawaida, watatembea na utukufu kupita kawaida. Petro alitamani, asema kama ni wewe kweli Bwana Yesu, juu ya maji na yeye katembea. Sasa alipofika katikati, unayesinzia sipendi, unayosinzia tokeni nje basi, msitoke kwenye nani. Sawa, unayesinzia sipendi. Akasema ikiwa ni wewe niruhusu nije. Akaanza kutembea. Alipokuwa anakaribia kumkuta Bwana, asema akaanza kuona hofu. Hofu hii ndio angalizo ya kiroho. Ukiona kuna hofu ndani yako kuhusu kumtumikia Mungu, kataa. Ukiona kuna uvivu, kataa. Ukiona si kuna uvivu wa maombi, kataa. Usiruhusu moyo wako uvamie katika Kristo Yesu, kataa. Ukiona uvivu ibada, kataa. Ukiona uvivu kuomba, kataa. Ukiona uvivu kusoma Biblia, kataa. Ukiona mvivu kufunga, kataa. Ukiona mvivu kukesha maombi, mvivu, kataa. Mwaka huu wenye nguvu za Mungu ndio watauteka ufalme wa Mungu, watateka vitu vya mataifa, watateka dunia, watateka vijiji na vijiji, watateka mashamba, watateka fedha zao, watateka biashara zao kwa nguvu za Yesu Kristo. Baada ya kuteka utawateka wao, baada ya kuangusha utaangusha wao, baada ya kukukanyaga utakanyaga wao. Angalizo la kiroho, hakikisha na nguvu ndani yako. Weka ameni kama uko hapa. Weka ameni uko hapa. Hofu ikaingia. Hofu ilipoingia tu ndipo akaruhusu kuanza kuzama. Nasikia kuna watu ambao hawajichunguzi roho zao. Wengine huwa wanajichunguza lakini hawachukui hatua. Yeye anajiona kabisa hayupo kama alivyokuwa. Mimi mbona sikuwa naomba namna hii? Mbona mimi sikuwa nacheka kanisa namna hii? Inakuwaje? Nilikwambia katika mbinu shetani anazofanya kabla hajakubomoa bomoa, hajakuharibu haribu, huwa anaanza kuweka uvivu kwanza ndani yako. Uvivu katika Mungu. Nizungumza uvivu katika Mungu. Kama ulikuwa unawahi ibadani, manake nidhamu kwa Mungu. Kila inapoitwa leo Mungu anatuma malaika wake. Anakaa pale mlangoni, nani anayewahi kanisani? Nani mwenye nidhamu anayewahi kanisani? Anapoona uvivu hashtuki. Sasa anapokuja yule malaika, Mungu anafurahi sana kwa sababu anaonyesha Mungu anasema mwanangu anaonyesha kunipenda mpaka anawahi kunisikia. Nataka nini niseme juu yake leo? Unakuta sasa mtu alikuwa anawahi anaanza kuchelewa. Alikuwa na, lakini ujio za Mungu na nguvu za Mungu zinakufunika, wataanza kutoa nguvu za Mungu ndani yako. Kama ulikuwa unaomba, maana tunapoomba tunafungua nguvu za Mungu. Wanaanza kupunguza hivyo vitu. Ulikuwa mtoaji wa sadaka fungu la 10. Mtoaji wa sadaka ataanza kuzuia moyo usianze kupenda. Maana kila akija akitaka kukuharibu anakuta sadaka yako, nafsi yako imeungamanishwa na agano ya kimadhabahu.
Wakishaona hivyo wanapunguza ile nguvu. Wakiona ulikuwa kipaumbele kanisani kufanya kazi ya Mungu, wanapunguza ile. Wanasema mbona mimi peke yangu natoaga, peke yangu nafanya kazi, na wengine wafanya kabisa kazi. Waliona kwamba hivyo unajiungamanisha na agano ya nguvu ya Mungu, hawawezi kukuteka, wanaanza kukupunguza kwenye vitu vya kimungu. Nashuhudia Yesu anaokoa jamani, Yesu anaponya, Yesu kwa kweli jamani. Wakiona hivyo wanapunguza. Mwana maombi alikuwa anaomba lisali zima, wanapunguza. Na unakuta lisali zima unakata, baadaye dakika 40, baadaye dakika 20, baadaye dakika 10, baadaye dakika 5. Na dakika 5 hiyo hata kuomba na yenyewe ni ngumu. Nini maana? Kesho na yenyewe, kesho tapiga maombi, kesho kitaeleweka tena, kesho. Kesho na inakuja, siku zinaendelea kwenda. Wakati unapozidi kukuminya kiroho, kiroho chako cha ndani, ndipo unapoandama risasi, jinsi ya kukubomoa, jinsi ya kukuharibu, jinsi ya kukusambaratisha. Na ukiruhusu kubomoe, kutengeneza tena ni gharama kubwa. Mimi sikuwa na hali hii, mbona sikuwa na maombi kama haya? Napiga maombi kidogo tayari miayo ya kupiga miayo yao kidogo tu. Piga maombi katika jina la Yesu. Haya, na neno la Mungu na ninyi kusikiliza hapo. Neno tu kwenye sifa. Sasa ngoja neno lianze hapo kama kuku mwenye mdondo. Ujijue unazama, kwa nini usinzie wakati wa neno? Wakati wenye sifa husinzii, wakati wa uimbaji husinzii. Neno. Sema amen kwa kishindo wewe. Sema amen kwa kishindo. Neno lina password zote. Ndio maana kwa wakati wa neno kuna vita kubwa, kwa sababu unaposikiliza neno la Mungu, kuna wakati mwingine kuna mahali ulitafuta password ya kutoka kwenye kifungu ulichokuwa nacho, lakini hukupata. Sasa siku hiyo ya kupokea password kupitia neno la Mungu, shetani akufanya usinzie. Usinzie ili neno likija usielewe. Sababu anajua wakati unaelewa upo unatazama,